Gani hasa ambacho nyinyi mnakiamini kwenye hiki ambacho mnakisimamia ambacho kinawasukuma?
Very good.
Yanga bwana ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa sheria na misingi ambayo wamejiwekea wenyewe na mamlaka ambazo wapo. Unajua Yanga sio Kiembe Samaki FC au Kiluvya United useme kwamba ukiiambia kila kitu itafanya bila kurecall kwenye sheria na taratibu za mpira zinasema nini. Sisi lengo letu mama la kwanza la kukataa mchezo na kusema hatuchezi ng'oo, tunataka kwanza tujibiwe sababu kubwa iliyopelekea mchana wa Machi 8 bodi ya ligi kugairisha mchezo, kwa sababu asubuhi tulisikia viongozi wanaongea wakisisitizia mechi iko pale. Kwa hiyo tunashawishika kuona kwenye masaa machache kuelekea kwenye huu mchezo kuna kitu kilitokea, na watu wanadhani kama ni jambo jepesi kwamba Yanga asipofika uwanjani atapokonywa alama, na tunafanya drama na sinema sasa hizi kusema hatuchezi, lakini itapofika mchana mpaka usiku wa tarehe 15 Kasuga ndio utajua Yanga tuna nguvu gani kwenye mpira. Yanga sio timu tu ya kuamka asubuhi kusema utawakata alama. Alama za Yanga zinatafutwa kwa shida. Mapambano yetu ulikuwa unayaona msimu mzima. Tumetoka Mwanza, tumenyeshewa usiku kucha, tumesafiri na kuna mechi ulikuwa unaenda kuripoti wewe, tulikuwa tuko na wewe njiani. Sasa zile hustling za Yanga sio rahisi hivyo kusema kwamba utawachukulia sijui alama 15 kwa sababu hawajaja kwenye mchezo. Huo mchezo kwanza venue Yanga hajakupa venue, hao maofisa wa mchezo utawapeleka kwenye venue gani? Hilo ni swala bado ambalo linabaki kizungumkuti. Kupokonya Yanga alama 15 ambazo unajua kuna alama 15 za Yanga na kuna alama 15 za timu nyingine kama Simba. Simba wanaweza kukusanya alama 15 kwa nature tu ya waamuzi kama leo unaowajua wengine wanafungiwa kina Elisasi, kina Jafet Smart, kina Kefa Kayombo. Ni alama 15 ambazo unasema hizi tuliwapa au walizipata kirahisi rahisi. She alama 15 zinazopambaniwa mwamuzi akiwa Arajiga, kumpokonya mtu sio jambo dogo. It's a disaster. Yaani sio jambo dogo.
Wakati Kevo, wewe ukiwa unazungumza hivyo kwamba za Simba ni nyepesi, na upande wa pili na wao pia wanasema wewe una mazingira yako ambayo na wao wanayapigia kelele, na ninajua umeyasikia
Nyepesi. Na sasa ndo nilikuwa nakuja kuelekea hapo. Tukiacha unafiki kwenye mpira wetu.
kwamba ilivyo wewe unatajwa una timu zako Simba, wakati mnampa waamuzi na Simba anawapanyie timu kwamba wewe huyu Mashujaa ambaye mimi kanitoa jasho, wewe huyu umekung'uta sijui 5, si ndio?
Hey. Sasa
Umeingia naye mkataba saa 10.
Huyu nani? Huyu nani? Fountain Gate ambaye Simba amemchelewesha saizi yupo nyuma, wewe umemtia 5 hivi, umempiga
Ndio mipira ingine ilikuwa imetoka, ndio hiyo hiyo.
nimempiga 5.
umemtia vichapo vizito. Kwa kuna muda akikaa kwamba ina maana daraja la Simba kwa Mashujaa ndo limeshuka hivi, Yanga akija na kung'uta.
Sasa ndo nilikuwa nakuja huko Kasuga.
Anapiga tu 5-5.
Twende.
Ili tuache unafiki kwenye mpira wetu. Huu ndo wakati ambapo timu zote ilitakiwa kusimama dhidi ya Yanga, kuwatetea Yanga, kuonyesha maslahi yao kwa bodi ya ligi na TFF. Lakini nimeshangazwa pia na maandiko ya Kispika kule Instagram. Anakuwa tena anawatetea bodi ya ligi wakati miaka hii miwili vilio vyao vikubwa ni ligi inadhaminiwa na GSM kwenye timu zaidi ya 8, kunakuwa hakuna competition kwamba Yanga tunaokota tu alama bure kwa sababu hizi timu zote ni washirika wa GSM. Huu ndio ulikuwa wakati wa Yanga anapomkataa bodi ya ligi na TFF na wao wa rise waanze kuwakataa kwa sababu ni watu ambao
Hebu Kevo, tumia maiki hapa ya mchungaji.
maiki yangu ina shida. Mchungaji kashaanza kuniwekea shida.
Pandisha juu kidogo. Hapo nasikika
Mchungaji alikuwa ashaanza kuniwekea shida. Nilikuwa naongelea kuhusu hili swala la kuacha unafiki. Mpira wa Tanzania unahitaji watu ambao kweli kweli watajitoa ili kuukomboa. Tunapopigana hii vita dhidi ya bodi ya ligi na TFF, nili expect ndugu zangu wa Simba wataungana pamoja, lakini nimehuzunishwa na maandiko ya Kispika kule Instagram. Anawatetea tena bodi ya ligi. Huyu mchungaji, mashabiki wengine wa Simba wamekuwa wakitoka kwenye hizi mic wakisema kwamba ligi yetu haina ushindani kwa sababu sijui GSM wanadhamini timu 8, 7, 6, kwa hiyo Yanga akifika tu anachukua alama. Huu ndo wakati ambao walikuwa wanatakiwa waungane na sisi kwa sababu aliwa authorize huyo GSM kuingia kudhamini hivyo vilabu ni bodi ya ligi, lakini wao wanakuja sasa hizi wanawatetea bodi ya ligi kwa sababu wanaona tu maamuzi yako upande wao kwamba Yanga asipotokea sijui atapewa alama 15, sijui alama 3, sijui Yanga atapokonywa 15. Lakini kiukweli kama tungekuwa tunaupenda huu mpira sisi tutakuwa kuungana na Simba kwa sababu Simba bodi ya ligi hajawalea tu. Bodi ya ligi wana madhaifu mengi ambao wao walikuwa wanayapinga. Kwa hiyo ndo wakati ambao tungeungana pamoja kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa, tungeunganisha nguvu kumuondoa huyu bodi ya ligi ambaye anafanya vitu under control na under pressure.
Kevo, labda mimi nikuulize swali moja. Nitaanza na swali. Kwa nini unaomba muungane saizi kuhusu bodi ya ligi? Najua unaweza kuwa na sababu za mchezo kuahirishwa, labda na issue za waamuzi, lakini kuna nyakati ambazo Simba alishalia na waamuzi, alishalia na TFF, na Simba akatoa mpaka tishio La kwamba wataiama hii ligi, na alikuwa mwenyekiti Murtaza Mangungu akasema tuna mialiko sijui Zambia, tutaenda hata Zanzibar kwenda kucheza ligi.
Yes. Yeah.
Simba alishaikuwa kwenye situation kama ya kwenu, akiwa analia dhidi ya bodi ya ligi, dhidi ya TFF, dhidi ya waamuzi. Na nyinyi leo mna msiba wa mtindo huo huo kwamba waamuzi mnaona wanapendelea, bodi ya ligi mnaona haiko sawa. Kwa nini unatamani leo nguvu iunganike na sio huko nyuma? Kwamba kwa nini leo?
Kwa nini leo? Kwa sababu tumeshafika sehemu hata kwenye hili sakata ambalo Yanga tunalia na bodi ya ligi. Simba walilia na bodi ya ligi usiku wa Machi 7.
Wa tarehe 7.
Kwa hiyo sasa kama wangetumia hiyo starting point, kwa sababu unajua tukio la nyuma lisikufanye kuhalalisha tukio jingine. Juzi nilikuwa naona Yanga mashabiki wetu wanapigwa kule Zanzibar, wakasema hata Yanga walishapiga mashabiki wa Simba. Sawa, tulishapiga, tulikosea. Sasa huu ndo muda wa sisi kuamka pamoja, kuungana, kuanza kuwakata, kwa sababu kilio cha Yanga kitaisha leo. Msimu unaokuja Simba upepo unaweza ukambadilikia. Sasa kama tutaenda kwa kuanza kusikilizia hizi zimevuma kusi, hizi zimevuma kasi, mpira wetu tunakuwa ufikishi. Tuache sawa, Yanga tuliwasupport bodi ya ligi wakati Simba wanalalamika, hatukuona kama wana pointi. This time sasa sio wao tena waangalie Yanga sijui hatuna pointi, tuna pointi. Waje tuungane, tumkatae huyu bodi ya ligi, tutake bodi ya ligi ambayo itaendesha mpira wetu bila pressure yoyote. Tuipate bodi ya ligi ambayo kiongozi wake hatafungamana na kitu chochote kutoka TFF. Haiwezekani GSTFF awe na uongozi tena kwenye bodi ya ligi. Haiwezekani mtu ambaye hana uhalali kwenye klabu haje iongoze bodi ya ligi. Yaani tutengeneze bodi ambayo itakuwa ni independent. Tukiona Simba anapendelewa, wote tunanyanyuka tunasema kwa nini Simba anapendelewa. Tukiona Namungo anateswa, tunasimama pamoja tunasema kwa nini Namungo anateswa. Yaani tusiongelee tu mpira kwa sababu ya level ya Simba na Yanga, kwa sababu mpira wetu ushafika mbali. Simba ni kubwa, Yanga ni kubwa. Tuinue sasa na hivi vilabu vingine viweze kuwa na mamlaka.
Hivi Kevo, kama saizi bodi inaendeshwa na TFF na bado mnazizidi nguvu. Yaani bodi inaendeshwa na TFF na bado nyinyi Simba na Yanga mnazidi nguvu. Zikisema ziendeshwe kama chombo huru, nyinyi simtawaua hata viongozi wenyewe. Kama saizi tu kwamba hiki chombo kinaendeshwa na TFF, bado mnakisumbua hivi.
Sasa uzuri chombo
Hiki chombo kikisema yani TFF wakiache, Simba na Yanga kitakuwa cha kwenu.
kina shida,
Kwa sababu na Kevo kwa bahati mbaya sana hapa ametaja vizuri. Simba alilia na wao saizi wanalia kuhusu waamuzi, matokeo. Lakini unamsahau mtu mmoja ambaye misimu na misimu amekuwa analia na waamuzi, Azam. Na huwa tunasema zaka za kazi mkata vikripu maarufu. Lakini Azam analia na waamuzi karibia kila msimu.
Yes.
Azam alinyoshwa mechi ya Dodoma Jiji wazi wazi, kila mtu anaona.
Yeah.
Hakuna mtu akasema jamani ukubwa wa Azam uko wapi? Na umeona umetaja Simba, umetaja Yanga. Nyi wawili mkisema hiyo bodi iwe independent, hamuoni kwamba hii ligi itakuwa ya kwenu tu? Kwa sababu saizi TFF huyu mnampa tabu kiasi hiki.
tunampa tabu kwa sababu tunaona kuna vitu vinafanywa kwa double standard. Ibra Kasuga sasa hizi pale kwenye bodi ya ligi, ukiwaweka watu ambao hawafungamani na upande wowote, ukituambia Yanga mmekosea kwa sababu sheria inasema ufike uwanjani, usipofika uwanjani sijui utakatwa alama, bila kuwepo na mazingira mengine yoyote ambayo yanaashiria mwingine ulimfavor.
Unapozungumzia kufungamana kwa maana ya
Inafungamana. Kwani wewe hujui pale yule Mguto ana cheo ni makamu wa pili wa TFF.
makamu wa pili wa rais wa TFF.
Njoo kwa Kidao, njoo wale kina Boimanda kina nani, yani wale wanafanya maamuzi kutoka kwenye TFF na sio kwenye bodi ya ligi.
Of course sio chombo huru bodi ya ligi.
Indicators zipo. Asubuhi tunaambiwa mechi ipo, mwenyekiti, afisa habari wa bodi ya ligi, dakika 10 mbele wanakuja kutuambia kwamba mchezo haupo. Hiyo ni indicator tosha kuonyesha kwamba pressure. Na mimi nilikuwa naomba, wanasema serikali isiingilie michezo, lakini kupitia tu kutafuta ushahidi wa nini kilitokea. Si wanasema kuna rushwa, si wanasema kuna uvunjifu wa amani. Tuangalie simu za viongozi wa Simba kabla ya mchezo kugairishwa asubuhi, tuwaombe TCRA waangalie walifanya mawasiliano na kina nani. Nchi hii itasimama.
Sasa kwa nini muingie kwenye mawasiliano ya viongozi wa Simba?
Nchi hii itasimama. Tunataka kutafuta mzizi wa fitina wa hili jambo, tujue waliwasiliana na kina nani.
Wewe sasa ukaingia tu kwenye mawasiliano ya viongozi wa Simba. Labda kwa hivyo kwa kumaliza na wewe. Leo hii nikimchukua influencer mwingine labda Tina, si ndio? Nikamchukua labda Movich. Sawa bwana. Nikachukua influencers mmoja mmoja. Mnachotaka nyie, yani kwamba nikikuuliza wewe, nikimuuliza labda Tina, nikimuuliza labda Movich, mtakuja na jibu moja. Nini kifanyike ili nyinyi mcheze mechi?
Nini kifanyike ili sisi tucheze mechi? Cha kwanza kabisa tuambiwe sababu ambazo zilipelekea mchezo ukagairishwa. Hicho ni cha kwanza.
Cha kwanza, cha pili.
Cha pili, ile bodi ya ligi na mtiririko wake wote, tuambie huyu ameresign ofisini, kwa sababu sheria ya kwanza ya kiongozi, ukishindwa Kutekeleza majukumu yako ni lazima uanze kuwajibika wewe. Sio dhambi watu kujiuzulu, watu kwenye viongozi wa nchi wanajiuzulu, watu kimataifa.
Kulizani ni utashi wa mtu pia.
Sasa haina faida kuendelea kukaa ofisini wakati unaendelea kuuchafua mpira wetu. Kwa hiyo cha kwanza tuambiwe sababu watu wajiuzulu, alafu tuambiwe nini kitatokea, kwa sababu we use a lot of cost kuiandaa ile timu, kuwaleta tu mainfluencer uwanjani unatumia gharama kubwa. Watu wamesafiri. Sasa kurudia hii mechi kwanza mimi sioni kama kuna nafuu yoyote ya sisi kurudia hii mechi. Hii mechi watupe alama zetu tatu muhimu, tusubiri ligi msimu unaokuja tucheze sasa na hawa Simba kwenye ngao ya jamii, kwa sababu kule washatukimbia kwenye FA.
Hizi alama tatu za Yanga hizi.
Kasuga anasema hivi.
Yaani anacholalamika Yanga atakuja kulalamika Simba.
Nasema hivi, bodi ya ligi kama watajiuzulu mimi nitawashangaa. Msimamo uliokuja nao huu ndio msimamo thabiti. Kwamba tarehe hiyo kama Yanga hatakuja anyang'anywe point. Na kama watajiuzulu mimi nitawashangaa kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi wamesema katika msimamo unaotakiwa. Kwa sababu huyu bwana akasema kwamba inatakiwa kile chombo kisimame kwa kufuata kanuni. Kanuni si ndio hii? Nyinyi si mmeenda kasi, kasi mmegonga ukuta, mmerudi. Jamaa mkuja kupanga tarehe, shida yao ni nini? Nyinyi mnawaambia tu jamaa watoke, watoke, hatuna sababu za msingi. Hawa Yanga tarehe 15 walete timu. Wasipoleta timu kanuni zitumike, Yanga anyang'anywe pointi. Lakini wakisema eti sasa hivi malalamiko wanakuja sisi tarehe, unakumbuka kuna mechi iliahirishwa sisi kutoka masaa. Simba tulivumilia. Leo hii kwa nini wakatae? Kama ni busara zimetumika upande wa Simba na Yanga, zimetumika sana. Sasa hivi na wao washastuka sasa hivi. Ngoja wafuate sheria inavyotaka. Au mbona mlienda kasi? Hakuna mtu aliyelalamika. Mmegonga ukuta, mmerudi. Jamaa wamepanga tarehe, mnakataa. Mnakataa kitu gani?
Bana KEVOO kuna kitu amegusa hapa. Tunachosubiri, mchungaji kasema hizo alama tatu, alama 15 tuone Simba Yanga atanyang'anywa vipi, lakini tukae tukijua alama tatu za mezani kwa Yanga kwenye hili jambo ni ngumu sana, kwa sababu mamlaka, ndio maana nasema kwa sababu mamlaka, yani mamlaka ziliuahirisha mchezo kutokea pale leo ukisema umpe Yanga alama tatu, Simba usimpe, Simba naye ataibuka kwamba wewe ndiye ambao uliahirisha mchezo.
Yeye kama nani? Ngoja nikwambie, vilabu viko 16, yeye kama nani? Ndio.
Kwa hiyo alama tatu za mezani saizi kuzipata, kwa maana kwamba Yanga apewe zile bila kucheza, ni ngumu sana. Kwa hiyo hili jambo namna ambavyo limekaa, huu mchezo lazima uchezeke, vinginevyo iwekwe rekodi Simba na Yanga wacheze mechi 29 29, lakini Yanga najua bado atadai alama zake tatu, Simba naye pia atataka alama za huo mchezo.
Yeah. Sisi hatutakubali, sisi hatutakubali. Na sisi hatutakubali. Nasema.